BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena sisi Mr Orange kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online tukikuletea update nono kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivyo fanya kitu kusubscribe, like pia na comment ili wa kwanza kila wakati kupata update zetu kwa wakati. Pia fanya kushare kwa watu wengine ili tuweze kuwa kwa pamoja na kupata update kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivyo tutoe shukrani kubwa kwa wewe ambaye tayari unazidi kutufuatilia, mtazamaji wetu na msikivu wetu. Ya ni shukrani kubwa kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi. Kwa hatua yako ambayo kila wakati unazidi kupiga hatua na sisi, hiyo inakuwa ni shukrani kubwa sana, na Mungu aweze kukubariki. Na pia usichoke kwa sababu tunazidi kukuletea update kila wakati. Na huu ni muktasari wa habari. Hoja ya kuikabidhi usimamizi wa Kivu Kaskazini na Kusini kwa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF kwa kipindi cha miaka 8 yazua taharuki na upinzani mkubwa. Wananchi na wachambuzi wa siasa wataja historia ya mzunguko wa makundi ya waasi yenye madai yale yale kila baada ya mazungumzo ya kisiasa. Tuhuma nzito zatolewa kuhusu ushawishi wa Rwanda katika uongozi wa kijeshi, usalama na ujasusi wa DRC hasa katika mikoa ya mashariki. Lengo la muda mrefu ladaiwa kuwa si amani wala usawa, bali ni kuanzishwa kwa taifa jipya mashariki mwa DRC kwa maslahi ya wachache. Wito wa tahadhari watolewa kwa serikali ya Kongo, wananchi na jumuiya ya kimataifa kuhusu njama zinazodaiwa kuendelea kufanyika nyuma ya pazia. Majeshi ya FARDC na Wazalendo wafika Uvira kwa nguvu mpya za ukombozi, kulinda uhuru na kurejesha mamlaka ya Kongo Mashariki. Wito kwa umma na maombi kwa watu wa Mungu. Tahadhari, hakuna kulala, kazi imeanza mpaka Kigali itaeleweka. Wito wa kuendelea kushirikiana na kupeana taarifa. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yanazidi kujiri kwenye update yetu hii ya leo. Na hivyo fanya kusubscribe, like pia na comment, tunazidi kukukumbusha ili uweze kuwa wa kwanza kila wakati kupata update nono kutoka BMP TV Online. Habari kamili. Goma. Katika mazingira yanayozidi kuwa tete ya kisiasa na kiusalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mjadala mzito umeibuka kuhusu pendekezo la kuruhusu muungano wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF kusimamia mikoa ya Kivu Kaskazini pamoja na Kusini kwa kipindi cha miaka 8 chini ya kile kinachoitwa mpango wa mpito wa amani na utawala wa muda. Hata hivyo, wananchi wengi, viongozi wa kiraia na wachambuzi wa siasa na wanaharakati wa haki za binadamu wamepinga vikali wazo hilo, wakieleza kuwa linafungua ukurasa mwingine wa migogoro ya baadaye na ni njia ya kuruhusu masharti hatari ya kudhoofisha mamlaka ya serikali kuu ya DRC. Wanaonya kuwa hata kabla ya muda huo wa miaka 8 kumalizika, kutakuwa tayari kumeibuka kundi lingine jipya la waasi wanalolitaja kama M24 lililoasisiwa na watu wale wale kwa madai yale yale. Historia inayojirudia, wachache wanaibua mzunguko wa uasi. Wachambuzi wa kihistoria ya kisiasa ya mashariki mwa DRC wanatoa ushahidi kwamba hali hii si mpya. Katika kipindi cha miongo miwili iliyopita kumekuwepo na mzunguko wa uasi, makubaliano, mazungumzo ya kisiasa na kisha uasi mwingine unaanzishwa kwa majina tofauti, lakini kwa lengo moja: kudhibiti Kivu Kaskazini na Kusini. Katika miaka ya 1999 hadi 2003 kundi la RCD Goma lilifanya makubaliano rasmi na serikali ya Kinshasa, ambapo madai yao ya kisiasa na ya usalama yalipokelewa kwa nia ya maridhiano. Lakini miaka michache baadaye watu wale wale waliibuka na kundi jipya linalojulikana kama CNDP. Mara baada ya kuanzishwa kwa CNDP kulifanyika tena mazungumzo ya kitaifa ambako madai yale yale yaliwasilishwa kwa serikali ya Kongo. Kwa mara nyingine serikali ikayakubali kwa lengo la kumaliza umwagaji damu, lakini kabla Ya amani kuimarika, makundi mapya yaliibuka, safari hii likiwa kundi la M23 ambalo hadi leo linaendelea kuwa chanzo cha taharuki, mateso na vifo kwa raia wasio na hatia. Kagame alihusika moja kwa moja na uteuzi wa maofisa Kivu katika kipindi cha uongozi wa rais wa zamani Joseph Kabila. Wachambuzi wanasema kuwa ushawishi wa Rwanda katika siasa za uongozi wa kijeshi wa DRC ulishamiri kwa kiwango cha kutisha. Taarifa zinaeleza kuwa Rais Paul Kagame wa Rwanda ndiye aliyekuwa na mamlaka ya kuamua ni maafisa gani wa kijeshi ambao wangetumwa au kuongoza katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini. Kwa mujibu wa chanzo kimoja cha ndani kilichowahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi kijeshi, jeshi la Rwanda lililokuwa likiruhusiwa kuingia hadi kilomita 300 ndani ya ardhi ya DRC kwa madai ya kulinda mipaka yao dhidi ya makundi ya waasi wa FDLR. Hali hiyo iliwafanya maafisa wa DRC kuwa watendaji wa kando tu, huku Rwanda ikipenya katika kila mfumo wa usalama wa mashariki mwa DRC. Ujasusi na mipaka, uingiliaji mpaka ndani ya taifa. Zaidi ya hayo, taarifa zinaeleza kuwa idara ya ujasusi za Kivu Kaskazini na Kusini zilifanya kazi kwa kushirikiana moja kwa moja na maafisa wa ujasusi kutoka Kigali. Rwanda ilipewa fursa ya kuendesha shughuli zake za kiintelijensia katika maeneo ya forodha, viwanja vya ndege na hata bandari za Kongo bila vikwazo. Hali hiyo imeelezwa kuwa tishio kubwa kwa uhuru wa kitaifa wa DRC na imetajwa kama chanzo cha kupotea kwa siri za kiusalama za nchi katika mikono ya mataifa ya nje. Tahadhari zilishatolewa tangu mwaka 2019 lakini zikapuuzwa. Wachambuzi hao wamesema kuwa tangu mwaka 2019 au hata kabla tayari walikuwa wameanza kutoa tahadhari kuhusu harakati za kujipenyeza kwa vikundi vya kigeni, lakini kilio chao hakikusikilizwa. Wengi walionekana kama wapinzani wa amani au watu wanaopinga maridhiano. Lakini sasa hali halisi inaonyesha kwamba kile walichokiona mapema kinadhihirika wazi mbele ya macho ya dunia. Lengo halisi kuunda taifa jipya mashariki mwa Kongo. Taarifa hiyo ya ukosoaji inahitimisha kwa kusisitiza kuwa lengo la muda mrefu la makundi haya si usalama wa Rwanda wala haki kwa wachache wanaodaiwa kutengwa mashariki mwa DRC, bali ni kuanzisha taifa jipya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya ushawishi wa kisiasa na jeshi la Rwanda. Wanasema kuwa kila awamu ya mazungumzo, makubaliano ya amani na makundi mapya ya waasi si mbinu za kuvuruga umakini wa serikali kuu na kushawishi dunia kuwa kunahitajika suluhu. Njama kubwa ya kuponya ardhi ya Kongo inaendelea kimya kimya. Kila hatua ya kisiasa tunayoshuhudia ni sinema. Wakati dunia inahangaika na meza za mazungumzo, watu wengine wanaandika mipaka ya nchi mpya bila ridhaa ya wananchi wa Kongo, alisema mmoja wa wachambuzi wa usalama. Wito wa taifa na kimataifa, wananchi, viongozi wa dini na mashirika ya kiraia wametoa wito kwa serikali ya DRC kutorudia makosa ya nyuma, kukataa mtego wa makubaliano ya mpito yasiyo na dhamira ya kweli na kuhakikisha kuwa mamlaka ya taifa haivunjwi kwa jina la suluhu ya haraka. Jamii ya kimataifa imetakiwa kuangalia mgogoro wa mashariki mwa DRC kwa jicho la tatu, si kama mapambano ya kikabila au kisiasa tu, bali kama njama ya wazi ya kuvunjilia mbali umoja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni mambo mojawapo ambayo yanazidi kuendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kile ambacho juhudi za Rwanda zinazidi kuonekana kwa wazi na kutaka kugawanya kabisa umoja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini bado wanazidi kutetea nchi na kutaka kuonesha kweli bado kazi wanazo na nguvu bado zipo. Basi tujielekeze kwenye majeshi ya FARDC. Majeshi ya FARDC na wazalendo wafika Uvira kwa nguvu mpya za ukombozi. Katika taarifa rasmi iliyotufikia mapema leo asubuhi Duru za kijeshi zimeripotiwa kuwasili kwa maelfu ya waaskari wapya wa vikosi maalum vya FARDC, jeshi la kitaifa la Kongo, pamoja na wapiganaji wa vuguvugu la kizalendo maarufu kama Wazalendo wa Kongo katika mji wa Uvira, jimboni Kivu Kusini. Kundi hili la maaskari limewasili likiwa limejihami kwa vifaa vya kisasa vya kijeshi, morali ya hali ya juu na nia moja kuu: kuikomboa miji mikuu miwili ya mashariki mwa nchi, Bukavu na Goma, kutoka mikononi mwa vikundi vya waasi vinavyodaiwa kupokea msaada kutoka nje ya nchi. Lengo kulinda uhuru na kurejesha mamlaka ya Kongo Mashariki. Kwa mujibu wa maafisa wa juu wa ulinzi, harakati hii ya kijeshi ni sehemu ya mpango wa taifa wa kurejesha udhibiti kamili wa maeneo yote ya mashariki ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakivamiwa, kushikiliwa au kuchochewa na makundi ya waasi yenye mahusiano ya karibu na mataifa jirani. Operesheni hii ambayo imepewa jina la Mwanga wa Uhuru inalenga si tu kuyakomboa maeneo hayo bali pia kuimarisha ulinzi wa raia, kulinda mipaka ya nchi na kukomesha kabisa vitendo vya uporaji, unyanyasaji na mauaji vinavyotendeka na waasi hao dhidi ya wananchi wasio na hatia. Wito wa umma na maombi kwa watu wa Mungu. Wananchi wa Uvira, Bukavu pamoja na Goma na maeneo ya jirani wametakiwa kudumisha utulivu, kushirikiana na vikosi vya ulinzi kwa kutoa taarifa na kuunga mkono jitihada za kijeshi zinazolenga kurejesha amani ya kudumu katika mashariki mwa Kongo. Aidha, wito umetolewa kwa makanisa, misikiti, taasisi za kiraia na mashirika ya kimataifa kuombea usalama wa raia, kutetea haki za binadamu na kuhakikisha kuwa operesheni hii inaheshimu sheria za kimataifa na utu wa mwanadamu. Katika maneno ya wakazi wa Uvira, tunawaombea wanajeshi wetu na wazalendo waliokuja kwa ajili ya uhuru wa Kongo. Mungu awatangulie. Vita si suluhu ya kudumu, lakini kwa wale wanaotushambulia kila siku, sasa majibu yameanza kutolewa. Tahadhari hakuna kulala, kazi imeanza mpaka Kigali itaeleweka. Baadhi ya viongozi wa vuguvugu la wazalendo wamesisitiza kwamba harakati hii haitakoma Goma au Bukavu tu, bali inalenga kuonyesha hadharani nia ya Kongo ya kukomesha kabisa vitisho vya kisiasa na kijeshi vinavyotoka nje ya mipaka yake, hasa kwa kutaja mji wa Kigali, mji mkuu wa Rwanda, kuwa sehemu ya mjadala wa kisiasa unaohitaji mjibu wa dhati wa kidiplomasia au vita. Wale waliokuwa wakichezea damu za raia wa Kongo sasa wamekutana na kizazi kisichoogopa risasi. Haki, heshima na mipaka ya taifa lazima viheshimiwe, alisema mmoja wa makamanda wa operesheni hiyo. Wito kwa kuendelea kushirikiana na kupeana taarifa. Katika hali hii ya tahadhari, raia wote wa mashariki mwa DRC wametakiwa kutumia njia rasmi, mitandao ya kijamii iliyo salama na vyombo vya habari kamili kushirikiana katika kampeni ya kuelimisha, kutoa tahadhari na kutangaza maendeleo ya kila hatua ya ukombozi. Asante ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, na update ndio kama na hizi ambazo kila wakati tunazidi kukuletea ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Na huu ndio mwisho wa update yetu hii ya leo. Ya ulikuwa na Mrs. The Mr. Orange, fanya kusubscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi kwa sababu kila wakati utakuwa unapata update zetu nono kabisa. Hatuko hapa kwa nia ya kutaka kukufelisha, bali tuko hapa kwa nia ya kukuletea update nono ambazo kila ambacho kinachozidi kuendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwengu kwa ujumla tunakuletea hapa BMP TV Online. Pia jaribu kushare kwa watu wengine ili tuweze kupata update kwa ujumla kwa sisi wote. Asante.
BMP TV Professional Update.